Kwao tunajua kabisa hizi jumbe ni adimu sana, isipokuwa kwa watu wenye kufanya nini? Kutafuta. Mungu awabariki nyote. Na siku ya leo ningependa tuendelee tulipoishia, kwa sababu wakati uliopita hatukuweza kumaliza. Lakini kabla tujaanza kitu chochote, ningependa tufungue kwa ombi. Karibuni tuombe. Baba yetu, Baba wa Bwana yetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako. Kila tunapokaa na kutafakari na kuangalia mema yote ambayo umeyatenda Baba, tunasema asante na tunalitukuza jina lako. Asante Baba, kwa maana fadhili zako ni za milele. Endelea kuwa pamoja nasi Baba katika mambo yote ambayo umeandaa ili kusudi kuweza kutufundisha na kuturekebisha, kutuweka katika hali ambayo tutakuwa ni watu ambao tutakuwa ni watenda mema. Tuongoze Baba kwa ukamilifu, tukapate kutimizwa katika hali ambayo wewe utapendezwa kutuona. Baba, tunakusihi na kuomba, endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu. Tuongoze Baba katika kuweza kuelewa yale maneno ambayo umeyaweka ndani ya vinywa vya watumishi wako. Hata mimi ninapozungumza nisizungumze ya kwangu, bali kwa uwezo wa Roho wako nikapate kuzungumza yale ambayo umenituma kuyazungumza. Mbariki msikilizaji aliyepo hapa na yule ambaye anasikiliza kwa njia ya mtandao. Wote tupatie hekima yako ambayo umeiandaa katika siku ya leo, tukapate kunufaika na kweli zako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Ndugu zangu, katika kila jambo tunalolifanya, kila tukitafakari, kwa kweli tunaona upendo wa Mungu ulio mkubwa sana. Na kama tunashindwa kuona hivyo, basi Mungu atusaidie tuweze kuona, kwa maana kupitia uwezo wa Mungu tunanufaika katika mambo mbalimbali na mengi. Katika wakati uliopita tuliweza kujadili kuhusiana na tumbo na afya yake na namna gani tunavyoweza kudhibiti ama kutibu matatizo mbalimbali yanayotokana na madhara yanayoambukizwa ama kupatikana katika matumbo yetu. Moja ya kitu tulichozungumzia ilikuwa ni vidonda vya tumbo ama ulcers, ambazo tukiangalia katika ulimwengu wa leo zinawasumbua watu wengi, na kiujumla kama tulivyojifunza, asilimia kubwa ya magonjwa ama vitu ambavyo vinatusumbua katika maisha yetu mara nyingi vinatokana, of course ni asilimia zaidi ya 90 vinatokana na mtindo mbaya wa nini? Wa maisha. Tuko pamoja? Kwa sababu tuliona kuna watafiti walijaribu walifanya utafiti wakaja kugundua vitu vikuu vitatu ambavyo vinaongoza kuua watu. Vinaongoza kufanya nini? Kuua watu. Na walivigrupu katika namna hii kwamba kitu cha kwanza kinachoongoza kuua watu, na hivi vitu vyote vitatu ni magonjwa, na haya magonjwa yote yanatokana na mtindo mbaya wa nini? Wa maisha. Kumbe tukiweza kurekebisha mtindo wetu wa maisha, tunaweza kudhibiti hivi vitu vitatu na asilimia kubwa nini? Ya magonjwa. Hivi vitu vitatu kabla sijavizungumzia, labda nisome haya maneno kutoka kwa nabii wa Mungu. Kitabu cha Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 400. Hii ni shuhuda kwa kanisa. Shuhuda kwa kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 443. Mungu kupitia nabii wake anatuambia hivi. Hii nadhani tushaye kuisoma, ila kuna kipengele kimoja nataka tukisome mbele. Naomba nianze vizuri. Inasema there are many ways of practicing healing art, kwamba kuna njia mbalimbali ama kuna njia nyingi za kuweza kufanya matibabu, sanaa ya matibabu. Anasema hivi, But there is only one way that heaven approves, kwamba kuna njia moja ambayo mbingu inaithibitisha. Katika ulimwengu huu kuna tiba za aina tatu ama kuna madawa ya aina tatu. Hayo madawa nadhani nishawahi kusema, ila naomba kurudia. Kuna madawa ambayo yanaitwa synthetic, kuna semi-synthetic na natural. Natural ni yale ambayo yanatoka katika asili bila kupitishwa katika mchakato wa viwandani. Semi-synthetic ni yale ambayo yanachakatwa viwandani ila kutokana na nini? Na yale ya asili. Yaani kwa mfano mtu anaweza akachukua mwarobaini. Mwarobaini anajua unatibu malaria. Sasa yeye anaenda na ustadi, anaangalia kwenye mwarobaini ni compound gani inasaidia kuponya malaria. Kwa mfano labda niwatajie kwenye mwarobaini compound inayosaidia kutibu malaria inaitwa salicylic acid. Kwa anapeleka maabara, anaitoa ile salicylic acid, alafu anakuja labda anachanganya na vitu vingine ili kusudi kuifanya kuwa strong, alafu ndo anakupa kama mseto. Kwa pamoja. Kwa mfano ukiangalia salicylic acid iliyovunwa kutoka kwenye mwarobaini, utashangaa inaenda kuchanganywa na kitu kinaitwa acetaldehyde, ndio inatengeneza aspirin. Kwa aspirin ni mchanganyiko wa salicylic acid na acetaldehyde. Ila sasa hao wameenda mbali zaidi, salicylic acid badala ya kuitoa kwenye mwarobaini, wameangalia structure yake ilivyo, wanaitengeneza wapi? Maabara. Kwa hiyo inatengenezwa maabara na acetaldehyde inatengenezwa maabara, hivi viwili vikiungana vinatengeneza kitu kinaitwa aspirin. Tuko pamoja? Sasa hichi kilichotengenezwa maabara na hichi kilichotengenezwa maabara vikiunganishwa vikatengeneza dawa hiyo inaitwa synthetic. Yaani yenyewe haijatokana na nini? Natural. Tuko pamoja? Ehe. Lakini kati ya hizo tatu sasa kwenye utengenezaji wa madawa pharmacology. Kwenye pharmacology huwa kuna synthesis na retrosynthesis. Retrosynthesis ni kwamba kwanza kabisa kitu ambacho kwenye synthesis na retrosynthesis, kitu cha kwanza cha kufahamu ili utengeneze dawa fulani ni kufahamu ile structure yake. Kwa hiyo una study mmea fulani, labda unataka kutengeneza dawa, unajua huu mmea unasaidia kitu fulani. Sasa wewe unaenda kuangalia, je, ni compound gani ambayo iko kwenye huo mmea inayosaidia hicho kitu. Kwa mfano kwenye kitunguu saumu. Kwenye kitunguu saumu kuna vitu vingi sana. Kwenye kitunguu saumu kuna mpaka hii inaitwa reducing sugar. Tuko pamoja? Sukari lakini ambayo ni reducing sugar. Ila sio hii sukari tunayotumia. Kwa hiyo sasa reducing sugar itaondolewa, itawekwa pembeni. Yeye anachukua kitu kinaitwa allicin. Tuko pamoja? Ile allicin akiitoa kama compound ndo anaenda anaichakata ili kutengeneza dawa inaweza kuact kama anti-inflammatory. Sasa wao wanatumia katika matumizi mbalimbali. Ndio maana utaona dawa tatu ina aspirin, nini? Caffeine na nini? Aspirin, caffeine na paracetamol, eh? Au nimechanganya? Na paracetamol kama sio sawa. Sasa caffeine anaitoa labda kwenye kahawa, aspirin anaitoa, anaweza akaamua yeye, anaweza atengeneza maabara au akatoa kutokana na mwarobaini kama tulivyojifunza. Kwa akachanganya hivi vitatu ili kutengeneza dawa inayoponya kitu fulani, ponya maumivu. Tuko pamoja? Ehe, sasa kwenye retrosynthesis na synthesis iko hivi. Retrosynthesis akishafahamu ile structure ya kile kitu kinachosaidia tiba fulani, anachokifanya zile structure anaanza kucheza na kitu, kuna kitu kinaitwa functional group, sijui kwa Kiswahili tutakiwekaje. Lakini functional group ni kwa mfano alcohol. Alcohol yenyewe functional group yake ni OH. OH. Sasa ile OH yeye anaangalia kwenye hiyo compound kuna functional group gani? Kwa zile functional group anakuwa anaangalia nikiitenga hii huku inatengeneza kitu gani na huku inatengeneza kitu gani. Je, hicho kitu kilichotengenezwa ninacho maabara au naweza nikakitengeneza? Kwa hiyo taratibu anaiseparate namna hiyo kutoka kwenye compound kubwa mpaka compound ndogo ndogo ambazo ana uhakika akiziunganisha zile akiwa nazo inakuja kurudia kutengeneza synthesis kile chenyewe cha juu. Kwa ndo study zinavyofanyika hivyo. Kutoka ile compound kubwa anaifanyia retrosynthesis, anaivunja kwa kuzingatia zile functional group, Mpaka kutengeneza compounds ndogo ndogo ambazo baadaye ana uhakika katika stages anakuwa anaziunganisha ili kutengeneza kurudi kwenye ile main compound. Sasa kwenye hizo functional group ndogo ndogo, yeye anakuwa anaangalia hii ipo maabara. Tuko pamoja? Na ukiangalia nyingi akishaifanyia hivyo, manake asilimia kubwa anakuja kugundua kwamba zipo wapi? Maabara. Kwa taratibu anaangalia, je, nikiziunganisha hapa hazijakubali, nifanyeje? Niongeze temperature labda kwenye heating, aongeze joto au ndo. Zipo stage nyingi ambazo tukisema tuzielezee ni muda mrefu. Sijui kama nimekujibu au sawa. Sasa tukiangalia kuna hapa tumesoma ya kwamba kuna njia nyingi za kufanya nini? Za kufanya matibabu. Lakini Mungu amethibitisha njia moja. Tuko pamoja? Leo asubuhi tumejifunza kuhusiana na kweli. Mchana tumejifunza kuhusiana na kweli kwamba tukagundua ukishaujua ukweli, huo ukweli utakuweka huru. Tuko pamoja? Sasa na huo ukweli Mungu hajatuacha. Ametujuza kweli hata katika afya zetu. Lengo ni nini? Tuwe huru na utumwa wa vitu ambavyo shetani amedesign akidai kwamba anatuponya, kumbe anatupoza ili baadaye aweze kutuangamiza. Tuko pamoja jamani? Kwa mfano leo hii mtu anapoenda kwa mpiga ramli, yule mpiga ramli atamwambia fanya 1 2 3. Lakini utashangaa akifanya 1 2 3 bado tatizo linajirudia mara nyingine, japo inaweza ikapita muda ikajirudia mara nyingine tena kwa nguvu sana. Ni kwa nini? Kwamba shetani anapoza tatizo ila akiwa amelenga kuangamiza nafsi ya mtu. Jamani, tuko pamoja? Ehe. Sasa Mungu ametuletea haya yote ili kusudi atuondoe katika uongo, na tunapokuwa na ukweli hatimaye tutashinda na tutaweza kuepukana na mambo ya shetani. Sasa anaendelea kusema hiyo njia anaitaja sasa. Sisi tumeona duniani kuna madawa aina tatu: natural, synthetic na semi-synthetic. Sasa anasema katika sanaa ya kutibu, healing art, Mungu amethibitisha njia moja na ameitaja, anasema God's remedies. Tuko pamoja? Sasa hizi remedies maana yake matibabu ambayo ni ya asili kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sawa? Hizi remedies amekuja kututajia hapa mbele, anasema God's remedies are simple agencies of nature. Nature. Kwa hiyo hapo kwenye aina tatu ya madawa, natural medicine ndio Mungu ambaye amefanya nini? Amethibitisha ile dawa ambayo inatokana na nini? Na asili. Sio kwamba ni dawa kama dawa peke yake, isipokuwa ni matendo yaliyo ya asili. Tuko pamoja? Kwa mfano, tunajua kwamba kila siku tunaambiwa kwamba ni vizuri tukapata jua la asubuhi. Si ni kitu cha asili? Jua la asubuhi lina msaada mkubwa. Kwa mfano, kuna utafiti ambao ulifanywa na profesa mmoja wa Kihindi. Yeye alisema kwamba mtu ambaye ameweka utaratibu wa kupata kila siku jua la asubuhi anaweza kutibu kansa ya ngozi. Asubuhi pale jua linapochomoza, kwa sababu Dar es Salaam mazingira yetu tunajua jua linakuwa kali mapema, kuanzia asubuhi mpaka saa 2:30 au saa 3, jua la asubuhi. Tuko pamoja jamani? Lakini pia hata jua la jioni linafaa kuanzia saa 11, tunajua jua linakuwa limepungua makali, 11:30 kuelekea 12. Tuko pamoja? 11:30, 12. Angalau pata dakika 30 ya kupata nini? Jua. Kwa hiyo ukiweka huo utaratibu kila siku ukapata dakika 30 za kupata lile jua, sayansi ambao of course watu wa dunia wamekuja kuiprove, japo sisi tunajua imetoka kwa Mungu, inasema kwamba unaweza ukatibu kansa ya nini? Kansa ya ngozi. Hiyo ina gharama yote jamani, jua Mungu ametupa bure. Sawa? Ehe, na alitaja kitu kimoja akasema vitamin C, jua linasaidia kuweza kutengeneza Inausaidia mwili wetu kutengeneza vitamin D3, ambapo kazi mojawapo ya vitamin D3 ni kutibu vimelea vya kansa katika ngozi zetu. Lakini kazi nyingine ni kusaidia mwili wetu kuweza kufyonza madini ya calcium, ambapo madini ya calcium ni muhimu sana katika kujenga afya ya moyo, kwa sababu kwenye moyo tunajua kuna umeme wa moyo. Magufuli si alikufa kwa sababu ya matatizo ya umeme wa moyo? Sasa umeme wa moyo unatengenezwa na madini makuu mawili ambayo ni calcium na magnesium. Kama mtu akiwa na supply sahihi ya hayo madini, anaweza akawa na nguvu, kwa sababu moyo tunajua una pump. Ile ni nguvu ambayo inaendeshwa na hayo madini yanayozalisha umeme binafsi wa moyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo vitamin D3 ambayo inasaidia mwili wako kuweza kuabsorb madini ya calcium inakusaidia kuweza kwa manufaa mbalimbali ikiwemo kuponya nini? Kansa ya nini? Ya ngozi. Sawa? Hiyo ni God's Remedies ambayo moja ameitaja hapa. Sasa tuangalie, but they will not tax or debilitate the system through their powerful properties, kwamba hizi hazitaweza kuuelemea mwili ama kuharibu mwili kwa sababu zina nini? Powerful properties. Sawa? Sasa amezitaja, ameanza kuzitaja pure air and water, kwamba pure air and water, hewa safi na nini? Na maji. Sawa? Kataja hizo, hizo ni God's Remedies. Kitu cha pili ametaja cleanliness, usafi. Nini? Usafi. Usafi nao ni muhimu sana. Sawa? Inasema proper diet, lishe nzuri. Sawa? Kwenye lishe hapo kuna mambo mengi ya kuzungumzia, lakini ningeomba tutaipatia muda, lakini kwa leo tusizungumzie. Lakini kasema lishe nzuri. Purity of life. Sawa? And firm trust in God are remedies for the want of the whole, of which thousands are dying. Kwamba hizi ndizo remedies ambazo Mungu amethibitisha, ambazo watu wengi wanafanya nini? Wanazihitaji na wanakufa kwa kuzikosa. Sawa? Nini? Okay, nilikuwa nataja pure air and water ni nini? Maji safi na hewa safi, si ndio hivyo? Cleanliness, usafi, sawa? Proper diet, lishe nzuri, si ndio hivyo? Purity of life, maisha matakatifu, si ndio hivyo? Ni matakatifu. Holy, holy ndio takatifu. Purity, maisha safi, si ndio hivyo? Ni utakatifu tumeona. And firm trust in God, kumwamini nani? Kuna kwenye maswali naomba myatunze, nitawapa dakika ngapi mtuone? Sasa hivi bado dakika, nitawapa dakika 20 mwishoni, maswali na majibu. Naomba ni present alafu nimalizie, nitawapa nafasi ya maswali. Jamani, tuko pamoja? Aha, sasa hapo hapo Mungu ana ujumbe wetu. Anasema hivi, hii ni shuhuda kwa kanisa. Naomba kama una nafasi unaweza ukaandika. Kama ukipata hizi na nini vizuri sana ukajisomea, wewe unaweza ukawa na kitu cha ziada ambacho unaweza ukakipata na hatimaye hata siku moja ukaja ukatueleza. Sawa? Hii ni shuhuda kwa kanisa, gombo la 3 ukurasa wa 164. Nasema sickness is caused by violating the laws of health. Kwamba kuvunja kwa kanuni za kiafya ama sheria za kiafya kunaleta nini? Magonjwa. Sawa? Magonjwa yanaletwa na kuvunjwa kwa kanuni za nini? Za kiafya. Sawa? Anasema it is the result of violating nature's law. Ni matokeo ya kufanya nini? Kuvunja kanuni za nini? Za asili. Sawa? Haya, kingine ni spiritual gifts. Hiyo tunahitaji.
Karama za Roho. Karama za Roho volume 4, gombo la 4 manake, ukurasa wa 133. Indulging in eating too frequently, kwamba kutoweza kuwa na kiasi katika ulaji, yani frequently, mara kwa mara, ulaji wa mara kwa mara. Tuko pamoja? Ulaji wa mara kwa mara, inasema in and in too large quantities. Hili somo tuliongelea asubuhi kwamba kula in large quantities, too large quantity, yani chakula kingi sana. Tuko pamoja? Inasema hivi, overtaxes the digestive organs, kwamba inaupa mzigo mkubwa mfumo wetu wa nini? Wa mmeng'enyo. Tuko pamoja? Anasema and produces a feverish state of the system. Sawa, kwamba inajaribu kuvuruga hata system yetu. Inasema the blood becomes impure. Tuliambiwa kulingana na Walawi ni 17:11, inasema the life of the flesh is in the blood, kwamba uhai upo katika nini? Damu. Tuko pamoja? Sasa kumbe mtu ambaye ana overtax the system, anaupa mfumo wetu wa mmeng'enyo kazi ngumu, huyo mtu anaenda kuipa damu yake, anaenda kuifanya kuwa impure, kuwa katika hali ambayo itakuwa na nini? Sio safi. Tuko pamoja? Ndio maana leo hii mtu ataenda kupimwa damu, utakuta anaambiwa damu yako ni chafu. Sasa ndugu zangu, kwa sisi ambao tumeujua ukweli, afu uende uambiwe damu yako ni chafu, itakuwa ni aibu. Sio sawa. Tuendelee. Inasema hivi. Inasema hivi, and then diseases of various kinds occur. Baada ya damu kuwa chafu, kinachokuja kutokea ni magonjwa, na magonjwa yanayotokana na damu kuwa chafu tumeona ni hatari sana. Gonjwa namba 1 ambalo linapelekea vifo vya watu wengi duniani ni magonjwa yanayotokana na matatizo ya moyo, ya usafirishaji wa damu. Yaani ule mfumo wa usafirishaji wa damu unaitwa coronary diseases. Tuko pamoja? Kwenye mfumo wa usafirishaji wa damu kuna moyo, kuna zile mipira ambayo inasafirisha damu katika mfumo wetu mzima wa mwili. Kwa damu isipokuwa safi, unaenda kuleta coronary disease ambao ndio namba 1 inayoua wanadamu. Namba 2 ni kansa. Damu isipokuwa safi inaleta tatizo la kansa. Mwaka jana kulingana na takwimu, Afrika walikufa watu 700,000 kwa sababu ya kansa. Afrika peke yake 700,000 kulingana na takwimu. Na inasemekana duniani kila mwaka kulingana na utafiti, labda na wewe utaenda ufuatilie, watu milioni 8 kila mwaka wanapoteza maisha kwa sababu ya kansa. Zipo kansa za aina nyingi, labda hapa Tanzania zinaweza tukawa hatujaziona, lakini zipo kansa za aina nyingi. Sasa kati ya vita na kansa, ipi inaua sana? Kansa. Hiyo ni hatari, sio hatari? Na kansa ukiangalia hamna kingine, lifestyle, mtindo wetu wa maisha. Hamna sababu nyingine ya kansa isipokuwa maisha yetu ya kila siku. Nini? Kansa. Kuna uwezekano huo, lakini kansa kwanza kabisa inabidi tufahamu kwamba kansa ni matokeo ya seli kuzaliana katika utaratibu ambao sio sahihi, inaitwa malignant. Sawa? Kwamba division of cell huwa inatengeneza haploid, yani two cells, sawa? Seli moja inazalisha seli nyingine. Lakini samani kidogo, kwa sababu ya uwepo wa kansa utashangaa inazalisha triploid multiple. Kwa hiyo kansa effect yake inakuwa kwenye DNA. DNA haifanyi kazi yake kama inavyostahili. Tuko pamoja? Ehe. Kwa hiyo Ni kitu ambacho pia itabidi tupate muda tukidiscuss, ila kansa ni mada kubwa sana. Ila cha kuondoka nacho ni kwamba kansa asilimia kubwa inaletwa na matatizo yanayosababishwa na lifestyle mbaya. Maisha yetu kiujumla yanatupelekea kuishi katika maisha ambayo sio ya asili, ndio kinachotupelekea kuumwa nini? Kansa. Kwa mfano tunaangalia japo hii kitu tunaona hata serikali za dunia zinaweza kuwa zinahusika. Leo hii kuna mbegu zinaitwa GMO. GMO ni genetically modified organism. Ni zile mbegu ambazo DNA yake inakuwa ni katika hali ambayo sio ya asili. Na wao wanavyotengeneza lengo wanaangalia high yield, matokeo mazao yazalishe kingi. Tuko pamoja? Japo kiuhalisia wakulima wanaambiwa kinazalishwa kingi, ila ukilinganisha na zile mbegu za asili kinazalishwa kidogo kuliko mbegu za asili. Nani aliwahi kuona mahindi ambayo yanazaa matatu matatu? Mahindi yale ya zamani yaliwahi kuwepo? Tuko pamoja? Na hindi unakuta ni kubwa na zuri kabisa. Tuko pamoja? Lakini sasa hivi hapo, sasa hivi hauyaoni. Isipokuwa utaona hizi GMO na yenyewe ukiipanda leo unaweza ikazaa matatu, awamu ijayo unashangaa inazaa muhindi ndani una mapengo, ule muhindi. Mapengo. Mapengo utayaona, lakini ni kwa mahindi machache. Unakuta hindi limezaa vizuri. Na kitu hichi kimesababishwa na nini? Kuna wanasayansi walifanya utafiti wakaja kugundua unapopanda GMO katika ardhi yako inasababisha ardhi kuwa na magonjwa mengi. Kwa yale magonjwa taratibu yanaanza kushambulia mbegu za asili. Nenda ufanye utafiti huu. Mimi hicho kitu nilikiona Moshi, japo sisemi Moshi ardhi yenu imeharibika, mtanisamee. Moshi kule wanatumia sana hizi mbolea za viwandani, na sisemi Moshi nzima, mimi nilipokaa TPC kama mtu anapajua, wanatumia sana hizi mbolea za nini? Urea. Tuko pamoja? Lakini pia mbegu wanazozipanda ni hizi GMO kwa wingi, iwe mpunga. Ndo maana mpunga wa Moshi wengi, wengi hawaupendi. Sijajua kama kuna mtu namgusa utanisamee. Sasa ukienda Moshi, niliangalia, nilijaribu kuchunguza namna wanavyolima. Ukiangalia mtu anapanda GMO, labda kama ni shamba la eka moja, labda atatumia mifuko kadhaa, tuseme tuchukulie mifuko 10, tuko pamoja, ya mbolea. Lakini cha ajabu, msimu unaofuatia anapanda kiasi kile kile, ila ardhi inahitaji mbolea zaidi ya mifuko 10. Sasa hiyo mbolea inaboresha ardhi au inaharibu ardhi? Inaharibu ardhi. Na ukisema zile mbegu upande bila mbolea, ndo yale yale mahindi utakuta yote yana mapengo. Kuna mtu alishawahi kupanda hivyo, alipungukiwa, alikuwa hana hela ya mbolea, eka nzima akapanda mahindi bila mbolea, ambao alikuwa amepanda msimu uliopita, amevuna vizuri kwa sababu aliweka mbolea. Sasa kwenye eka moja, cha ajabu alitoa debe hizi, debe yani ndoo mbili. Kila hindi anavyoenda kuvuna akimenya anakuta mapengo, kila hindi mapengo. Kwa hiyo hizi mbegu ni hatari sana. Lakini hii yote imetokana na nini? Na watu kuziasi sheria za nani? Za Mungu. Wameasi sheria za asili. Sheria ya asili hairuhusu sisi hapa kuweza kumodify DNA. Leo hii tunasikia kuna watu wanapandikizwa ini la nguruwe. Tumesikia hiyo pandikizaji. Tuko pamoja? Kuna kiumbe kilitengenezwa nadhani China, walikuwa wamechanganya nasaba za binadamu na za nguruwe, tengeneza kiumbe cha ajabu, japo hiyo Umoja wa Mataifa waliingilia kati, lakini huko mbeleni najua wataruhusu, na hivyo viumbe najua vitaliwa mbeleni huko. Wachina si tunawajua jamani. Ehe.
Akafa. Hivi vitu vinavyotengenezwa havina uimara. Ndio maana tunaambiwa turudi katika asili. Tunapoikataa asili, tunamtafuta shetani katika namna moja ama nyingine. Tunaweza kuwa tunamtafuta shetani ila bila kujua. Matokeo hayo yalisababisha Urusi walibani GMO. Nadhani mtumishi anajua Putin naye anapingwa sana, ana mashinikizo mengi, lakini nadhani moja ya kitu ni kupinga ajenda zao. Yeye alibani akasema Russia sitaki nini GMO, kwa sababu ameshaona matokeo yake. Ila huku Afrika kidogo sisi tunakubali. Sasa sitaki kujielekeza huko sana, ila point ambayo inabidi tutoke nayo ni kwamba kanuni za asili ni msingi wa kweli wa Mungu. Tuko pamoja? Na tunapokiuka kanuni za asili kiujumla tunatafuta hali mbaya. Sawa? Sasa tusome fungu jingine, nini shuhuda nyingine, samani muda nao unaenda. Inasema ni Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, ukurasa wa 364. Nasema, what influence does overtaxing have overeating have upon the stomach? Kwamba kula sana kunalipa tumbo lako mzigo mkubwa. George, naomba unisikilize vizuri. George, unanisikiliza vizuri? Nadhani kidogo hoja zako nazigusa, kwamba kula sana kunalipa tumbo lako mzigo mkubwa. Mzigo mkubwa. Sasa tumbo letu liko hivi, kama tulivyojifunza wakati uliopita. Tumbo lina ukuta wake, na huu ukuta umetengenezwa na tissues. Sijajua Kiswahili cha tissues, lakini kwa mfano kama nyama, tuite kama nyama, si ndio hivyo? Kwa mfano si tumesha kuona tumbo la mbuzi mle kwa ndani, si ndio hivyo? Ehe. Sasa ule ukuta wake, si unaona kama una makamasi fulani? Ehe, hivyo hivyo. Sasa ule ukuta wa tumbo namna ambavyo umetengenezwa katika namna ambayo kuna tissues ambazo hizo zinaitwa epithelial tissues. Kila sehemu ya mwili wako una epithelial tissues, ila zipo kwa ndani. Kwa mfano kwenye macho una epithelial tissues japo zina kazi mbalimbali, na kwenye hizo epithelial tissues kuna tear glands. Kuna tezi ambazo zinazalisha nini? Machozi. Machozi sio kwamba ni mabaya, isipokuwa tears zipo kwa ajili ya kusafisha, kulisafisha jicho. Na mtu unapokata vitunguu, wakati macho yako yanapouma unatoa machozi, ni kwamba jicho linasafishika. Kwa hiyo pamoja na kwamba unalia unapata maumivu, ila unapata usafi pia wa nini? Wa jicho. Tuko pamoja? Sasa msiende mkawa mnakatia hapo vitunguu. Lakini tujue ya kwamba kitunguu nacho japo tutakipatia muda, nacho tutakichambua kwa ukubwa wake, sababu pia kipindi cha Red Eyes watu walitumia vitunguu na walirudi wanashuhudia wakasema wamepona. Mimi ninaye mtu aliyenishuhudia kakaangu, siku hiyo alipiga picha akanitumia jicho jekundu kabisa, sema nifanyeje hapa? Mimi nikamuelekeza nikamwambia nenda utumie nini? Vitunguu maji. Sawa, alipikicha vizuri. Sasa ile juisi yake kanawa kwenye macho. Yaani unaweza pia ukasaga ukatoa ile juisi yake ukanawa kwenye macho. Vilimwasha sana, lakini kesho yake aliamka macho yamepona. Sawa, ni mada nyingine, isipokuwa tunapata dondoo kidogo, ila tutakuja kuzifafanua kwa ukubwa wake. Vitunguu maji vina matibabu mengi sana. Sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea epithelial tissues, na kwenye tumbo pia kuna epithelial tissues, ambapo hizo epithelial tissues zinazalisha yale makamasi makamasi. Yale makamasi yanalinda tumbo lisije likameng'enywa na vile vitu vinavyomeng'enya nini? Chakula. Tunajua tumbo linazalisha acid. Sasa ile acid inabidi imeng'enye chakula, sio kumeng'enya ukuta wa nini?
Wa tumbo. Ile acid ikishindwa kuwa controlled na yale makamasi yanayozalishwa, ndicho kinapelekea ukuta wa tumbo kwenda kufanya nini? Kumeng'enywa. Moja ya kitu kinachokula hayo makamasi ni kitu tulikisoma wiki iliyopita, ni nini? Helicobacter pylori. Ukienda hospitali ili wathibitishe una vidonda vya tumbo, wataenda maabara kupima kama una Helicobacter pylori. Sawa? Sawa, ukikuta una Helicobacter pylori utaanzishiwa dozi nadhani ya miezi miwili. Kuna miezi miwili na mwezi mmoja nadhani. Lakini asilimia kubwa ya watu wanarudi wakisema hawaponi. Sawa. Na wakati uliopita tulijifunza dozi, lakini kwa faida ya ambao hawakuwepo, labda tunaweza tukairudia kwa haraka haraka. Sasa kwa upande huo umegundulika una vidonda vya tumbo. Iwe vidonda vya tumbo, kwa sababu ulcers zimegawanyika katika aina kuu tatu. Tuko pamoja? Kuna ulcers za mdomoni. Ushawahi kuwa na vidonda vya mdomoni? Kama sio wewe, kuna mtu ushawahi kumuona analalamika amechubuka mdomoni. Sawa? Hizo michubuko nazo zinaitwa ulcers. Sawa? Ila hiyo inaitwa canker ulcers. Sawa? Lakini kuna duodenal ulcers, kwamba ni ulcers ambazo zinatokea zinajitokeza nje tu kidogo ya njia ya mlango, nje tu ya mlango wa tumbo. Kwamba baada ya tumbo tunajua kuna utumbo mwembamba, si ndio hivyo? Sasa kwenye utumbo mwembamba kabla hujaingia huko ndani kwenyewe kuna sehemu inaitwa duodenum, sawa? Kwenye utumbo mwembamba. Sasa pale kwenye duodenum ni ka section kadogo, nadhani urefu wake sijui tunaweza tukaulinganishaje, ningeonesha picha, lakini cha msingi ni kwamba hapo napo kunapotokea shida tumbo, I mean vidonda vya tumbo vinatokea. Tuko pamoja? Lakini nyingine ni stomach ulcers, hivi vinatokea ndani ya tumbo lenyewe. Tuko pamoja? Ehe. Sasa moja kwa moja twende kwenye matibabu ya hizi ulcers. Mouth ulcers nilishawahi kuelekeza, lakini nayo nitarudia. Ila stomach ulcers na duodenal ulcers naomba nizielekeze katika siku ya leo. Katika matibabu yake kama nilivyosema, kwamba tiba namba 1 unaweza ukatumia mti unaitwa mti wa mtamba. Tuliona. Andrew Samani, unaweza ukaniletea hiyo nani? Ni mzizi wake, mzizi wa mti wa mtamba. Labda nimpe Andrew kidogo aelezee namna unavyoweza kukatakata na kuchanganya. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyoona ni mti ambao mnajua miogo, viazi, uko umekaa tu kama hivyo. Hapa sasa kinachotakiwa ni kumenyea magamba haya magamba ya nje haya. Inabaki hii ya kati ambayo ni kama muogo au kiazi. Kwa hiyo hii ndio unaikatakata vipande vidogo vidogo unaweka kwenye chupa ya maji. Kwa hiyo niliahidi nitawanunulia, nitawaletea, nimewaletea hapa. Kwa mtumishi utanisaidia kuwapa. Ya, asante.
Aya, nadhani tumepata namna ya matumizi. Labda kama hujaelewa pia utauliza. Lakini huu mti unaitwa mti wa mtamba, unapatikana maporini, na kwa wale ambao wamewahi kuchunga mbuzi katika maeneo ya Morogoro, mti manake huu ni mzizi wake. Morogoro nadhani na maeneo mbalimbali, ila Morogoro naambiwa ndo upo mwingi sana huu mti. Ukiukata tawi lake linatoa maji ya kutosha, na hayo maji watu wengine anaweza akakinga akanywa. Tuko pamoja? Kama hujaufahamu vizuri mti wenyewe unaweza ukagoogle, japo Google haina uhakika sana, kwa sababu unaweza ukaona picha ikafanana na mti mwingine. Mfano Google mwarobaini unafanana na miti fulani hivi. Kuna miti iko hapo nje. Sawa? Sasa cha msingi ni kwamba huu mti wa mtamba ukiulizia utaweza kuukosa. Huu mti wa mtamba wenyewe unachokifanya kwanza kabisa unarudisha ule uteute makamasi makamasi kwenye tumbo. Lakini kitu cha pili unaimarisha ukuta wa tumbo. Kitu cha tatu unapambana na hao bakteria wanaoleta vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama tumbo lilikuwa limezurika, limetengeneza vile vidonda, wenyewe unaenda kuziba. Tuko pamoja? Ehe.
Matumizi yake ni kwamba unapoweka kwenye maji, mwalimu hapo ulimshinda ile mara ya kwanza kwa sababu aliweka ukakaa sana. Sasa inabidi ukiweka kwenye maji immediately uanze kufanya nini? Kunywa. Yakiisha unaweka mengine unakunywa. Yakiisha unaweka mengine unakunywa mpaka pale utakapoona maji yamepungua ule uzito wake. Yaani maji ukiweka hii mizizi ukikatakata, unakata vipande vidogo vidogo baada ya kuosha na kumenya. Kata vipande vidogo vidogo na dumbukiza kwenye chupa la maji. Ukidumbukiza kwenye chupa la maji, unamimina maji linajaa. Tuko pamoja? Sasa ikijaa, manake ile content ambayo ipo kwenye mzizi inaingia kwenye maji. Kwa hiyo unakunywa maji yenye ile content. Tuko pamoja? So unapoweka maji inatengeneza maji fulani mazito kama yale maji ya bamia. Tuko pamoja? Lakini ili yasiwe mazito ukashindwa kunywa, unapoweka immediately unaanza kunywa, akiisha unaweka mengine. Tuko pamoja? Unaendelea kwa huo utaratibu, ndani ya wiki moja matokeo yatakuwa ni mazuri. Tuko pamoja jamani? Tiba nyingine ni kawa ndani ya wiki moja. Tuko pamoja? Ehe. Lakini ni vizuri ukaendelea kwa sababu pia unasaidia matibabu ya joints, wale wenye gouts. Tuko pamoja? Maumivu ya mgongo, wale ambao migongo inauma. Bawasiri kwa mtu mwenye bawasiri. Bawasiri ndugu zangu unapona kabisa. Ile inafuatana, hiyo ni kwa bawasiri ya ndani. Kwa bawasiri ya nje unauchemsha. Ukisha uchemsha unapata yale maji mazito. Yale maji mazito unatafuta sehemu kama ni beseni, unamimina kwenye beseni, unaacha yapoe ili yasikuunguze ukiakalia. Kwa hiyo utaenda ukae kwa takriban dakika 30 labda mpaka lisali moja. Kwa ufanisi kaa mle ndani kwa lisali moja. Kwa hiyo utakaa mle ndani, fanya hivyo mpaka utakapo, yani itarudi ndani ile. Ikirudi ndani manake bawasiri namna ilivyo ni inflammation zinazotokea kwenye artery, mishipa ya damu ya artery ambayo ipo kwenye hilo eneo. Asitaki kulitaja kwa sababu ya nani, heshima yenu. Sasa sasa wameshaelewa, kwa hiyo sina haja ya kulitaja. Sasa unapokalia tafsiri yake inaenda kuponya, yani kile kilichovimba inaondoa ule uvimbe, kinarudi kwa ndani. Tuko pamoja? Hakika ndugu yangu utapona kwa uwezo wa Mungu. Tuko pamoja? Naam. Experiment kwa maana ya kutafuta wagonjwa. Sawa. Nilisema ikisalia dakika 20 mwenyekiti umesubiri zimepita. Mwenyekiti. Haya. Sasa kuhusiana na experiment ni kwamba mi kiujumla asilimia kubwa ya matibabu ambayo nayazungumzia nimepata ushuhuda kutoka kwa watu. Kwa mfano hii mtamba na vidonda vya tumbo, kuna mtu huko kazini, yeye aliniambia, alikuja ananiambia mimi nimetumia dawa za hospitali, lakini kila nikitumia tumbo ndo inazidi kuwa kali, yani lina nani, kwa yule ambaye amewahi kuumwa vidonda vya tumbo, yani linazidi kuangua, kila nikitumia zinanikwangua na siponi, hali inazidi kuwa mbaya. Sasa mimi nikamwambia wewe nenda utumie mtamba kama nilivyoelekeza. Ndani ya siku mbili anarudi ananiambia nimepona. Sasa hivi imepita mwezi mmoja, ananiambia yuko safi kabisa. Kuhusiana na gesi. Aha, gesi kujaa tumboni, mtumishi, awamu iliyopita sijui ulikuwa umelala, nilieleza kuhusu gesi. Mpatie mic jamani. Mtumishi, dakika zangu zinakimbia au
Kuna watu ambao wanahisi wana vidonda vya tumbo, kumbe ni gesi.
Ila kumbe ni gesi au kiungulia.
Hata mimi nilikuwa nahisi zamani na vidonda vya tumbo, pale nikapiga na ile kamera sikuti vidonda vya nini vya tumbo, kumbe ni mwili unazalisha nini gesi. Kwa nikafanya hiyo maintenance ya gesi, nilikuwa nimecover. Sasa hiyo gesi tunatokaje? Na lengo langu ni moja tu, mwalimu wa afya, hivi vitu ambavyo tunavizungumza hapa Humu ndani kama tuna magonjwa tusifiche, tuanze mkakati. Andrew afichi yeye mpaka ametunulia dawa nyingi nyingi, amegundua kuna watu wanaumwa humu, lakini umenyamaza kimya tu. Sasa mimi naona na mimi nitakuwa messenger wako, nitakuletea wagonjwa wengi. Sasa hizo dawa na nitatafuta namna ya kuwatibu kulingana na position yako. Kwa nini nasema hivyo? Kuna watu wanaugua sana vidonda vya tumbo. Niliongea tu habari ya bawasiri mtandaoni, bawasiri kwamba kuna inatibika. Nilifatwa inbox na watu nisiowaamini, akasema hata wewe naona. Sasa kuna watu wana bawasiri hiyo wamekaa nayo, lakini anaona nini? Haya, tufanyeje? Tuwafanye watu waone kwamba ni ugonjwa si aibu. Alafu si kama kanisa la hapa Dar es Salaam tuanze kuwatibu. Unajua leo wainjilisti hao na matengenezo wanafanya biashara kwa dawa za Kenya, hizi dawa za asili. Hata kuna mzee mmoja alikuwa anamuuzia dawa milioni 2 na tumemuongoa sisi milioni 2 ya kisukari. Sasa kwa nini tusitumie hii njia tufanye uinjilisti? Isiye tu tunakaa hapa tunasoma alafu tunaondoka zetu, alafu hatufanye practical. Mimi ni maoni yangu tu hayo.
Asante sana mwalimu, umezungumza kitu cha msingi sana, kwa sababu ukiangalia moja ya mission ya Waadventista wa Sabato ni medical missionary. Tuko pamoja? Medical missionary, ambapo kwenye medical missionary ni muhimu sana kuwa na sanitarium. Sanitarium ni tuseme ni kama unaweza nikaita hospitali, japo hospitali unaweza ukaweka mindset ya kule, ila ni hospitali ambayo anayeoperate ni muamini, si ndio hivyo, ambaye amebeba ujumbe wa Mungu wa afya, huduma ya kimungu ya afya. Tuko pamoja? Na tukisoma kwenye jumbe za Nabii Ellen G. White tunakuja gundua kwamba ujumbe wa malaika watatu wa kuiambia ulimwengu itoke Babeli, moja ya ujumbe maalum ni ujumbe wa nini? Wa afya, kwa sababu tunajua Babeli ametupeleka katika matatizo na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, naomba nikusomee nukuu hii moja. Leo hii serikali na mambo na taasisi mbalimbali zimetuaminisha katika matumizi ya vidonge na dawa za hospitalini, lakini sio njia ambayo ni imechaguliwa na Mungu. Kwa sababu gani? Namba 3 kila kitu cha tatu kwa kuongoza kuua wanadamu ni vidonge vya kwenye pharmacy. Kuna utafiti ulifanyika Marekani na ikagundulika Marekani kwa mwaka jana tu wamekufa watu 200,000 kwa sababu ya nini? Ya vidonge. Sasa huyu aliyefanya utafiti alitaka kwenda kuzishtaki hospitali. Kwa nini mnawaua watu? Watu 200,000 ni wengi sana. Sijajua kesi imefikia wapi, ila nilisikia anaenda kushtaki nini? Hospitali, kwa sababu ni utafiti ambao ulithibitishwa kabisa na hiyo nani, hiyo mamlaka FDA. Tuko pamoja? Sasa ndugu zangu, ujumbe, unajua ndugu zangu, tunaweza kuwa tunachukulia kawaida hizi jumbe ambazo Ellen G. White ameandika, lakini ni jumbe za maisha yetu. Ni jumbe ambazo tukiziweka katika uhalisia ni mambo ambayo yapo. Ellen G. White aliandika hivi, ni katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 311 inasema hivi: drugging should forever be abandoned. Matumizi ya dawa kutoka kwenye pharmacies, hizo zinaitwa drugs, should forever be abandoned. Inabidi yaache mara moja. Jamani, tusiongee kwa kufichana jamani. Mi kwenye ukweli huwa sioni aibu wala siogopi. Matumizi ya hivi vidonge vya pharmacies, ushahidi unaonesha kwamba yanaua. Nenda uchukue ile dawa ya hospitali, nenda vizuri, unajua wengi watu somagi, chukua kile kikaratasi cha ndani, nenda uangalie side effects, madhara baada ya kutumia hiyo dawa. Kuna faida, sasa angalia yale madhara yake. Fuatilia hata kwenye Google mtandao hapo, Fuatilia madhara ya amoxicillin ambazo tunasema ni antibiotic, wakati Mungu katutengenezea antibiotic ambayo ni kitunguu saumu, japo tunakosea katika matumizi yake. Mtu anakula kitunguu saumu kabla ya kula kitu chochote, kumbe kitunguu saumu inabidi uambatanishe na nini? Na mlo. Anasema nikitumia kitunguu saumu napata gesi. Kitunguu saumu bora ukile na kitu chochote. Kwa mfano unaweza ukafanya hivi, kabla ya kula kitunguu saumu kunywa maji. Ile ni antibiotic, hamna haja ya amoxicillin. Tuko pamoja? Lakini sisi tunakimbilia amoxicillin, tunaiacha hii ya asili. Wewe kama ukipata muda nenda Google, angalia side effects za amoxicillin. Moja ya side effects ni complication in pregnancy, kwamba kwa wale wamama wenye ujauzito inaweza ikawapa nini? Complication. Kumbe leo hii mtu anashindwa kujifungua, anapasuliwa, huenda ajui, lakini sababu ilikuwa ni amoxicillin aliyoimeza wakati fulani akiwa anafanya nini? Akiwa mjamzito. Tuko pamoja? Ehe. Fuatilia kila dawa ambayo ni kutoka kwenye pharmacy. Ukichukua angalia karatasi ya ndani, kama hujaelewa, maana wengine wanaandika kwa Kifaransa, wengine siku hizi hadi wa China. Wewe nenda uigoogle uangalie side effects. Kwa hiyo ni ushahidi wa waziwazi Mama White anaposema drugging should forever be abandoned. Kipindi kile alizungumza hawakumzingatia. Sasa hivi wamekuja kugundua kumbe matumizi ya hayo madawa ni hatari. Inasema for while it does not cure any malady, drugging does not cure any malady, kwamba haitibu maradhi yoyote. Inasema it enfeebles the system, inaukoroga mwili. Enfeeble, sijui Kiswahili sahihi hapo tunaweza kutumia kipi, lakini mimi tafsiri yangu nimesema inaukoroga mwili, sawa? And making it more susceptible to diseases, inaufanya mwili uwe katika hatari ya kupokea nini? Magonjwa. Tuko pamoja jamani? Nani huyu anaitwa Raila Odinga alifia wapi? Alifia India. Mmefuatilia kidogo kwa nini alikufa? Na hapa hiyo task, nenda mfuatilie, alafu mrejee kwenye somo la leo, kuna kitu mtakipata. Ndugu zangu, kwa muda huu uliobaki, nilikuwa sijaelezea dawa ya kiungulia, ameuliza swali. Gesi na kiungulia, si ndio hivyo? Kwa sababu kuna hiyo acid reflux, sawa, na nani na hiyo nani, of course acid reflux ndio inaleta kiungulia. Tuko pamoja? Sasa kiungulia dawa yake ni simple sana, very simple. Nitawaelekeza dawa, zipo dawa nyingi ila nitawaelekeza kama tatu. Kiungulia dawa yake ni matumizi ya majivu. Majivu tunayajua. Mtu akipata kiungulia huwa anaenda kuchukua nini? Vidonge vya magnesium, si ndio hivyo? Au hamjawahi kusikia? Mtu akipata kiungulia mara nyingi anaenda kuchukua magnesium tablets, si ndio hivyo? Vidonge vya magnesium. Kama hujawahi kusikia utasikia siku moja. Mi wengi nimewaona, kiungulia nipe magnesium tablet. Anaenda anameza kidonge cha nini? Cha magnesium. Sasa magnesium ya asili ipo kwenye majivu. Mle kuna magnesium carbonate. Ile magnesium carbonate inachokifanya, kwa sababu ya ile acid reflux, magnesium carbonate inaenda kuneutralize, yani ile acid inaenda kuiondoa katika uasidi wake na kuiweka katika hali ambayo haina madhara. Japo kinga ni bora kuliko tiba. Kinga dhidi ya kiungulia kuna vitu vingi vya kufanya, ila mojawapo majivu yoyote yale, mkaa ya kuni, sawa. Ila usiende ukaunguza tairi ukapata majivu kanani. Ehe, yale yawe majivu safi. Majivu safi ni ya mkaa na kuni, sawa. Yoyote yale utakayotumia. Mojawapo ni nini? Majivu. Nyingine tiba ni mkaa wenyewe. Ule mkaa ni carbon. Carbon itaenda kureact na ile acid, itai neutralize. Na mkaa una matumizi mengi sana.
Kwa mfano mkaa kwa mtoto aliyomeza sumu bahati mbaya, au mtu kama ameng'atwa na nyoka. Kwenye kung'atwa na nyoka ni hatari sana. Kama mtu amemeza sumu bahati mbaya, mkorogee mkaa kijiko kimoja kwenye glasi moja ya maji, mnyweshe haraka sana. Na hiyo nimeona Muhimbili wameiweka sasa hivi hiyo ya kutumia mkaa kuondoa sumu. Sasa hivi imewekwa. Kama una ndugu yako Muhimbili ambaye ni daktari muulize, sasa hivi imewekwa. Sawa? Kwa hiyo wamekuja kuthibitisha sasa hivi, lakini sisi tuna vitabu vya roho ya unabii vimeshasema mkaa ni moja ya nini? Ya tiba. Tutakuja kusoma hayo mafungu. Sababu ya muda naomba niache. Ila mkaa unapokoroga kijiko kimoja kwenye glasi moja ukanywa, kama unakiungulia mtu kameza sumu bahati mbaya kafanya nini, kama vidonge, unajua labda mtu kameza vidonge anataka kujiua, unamwahi unampa mkaa. Sawa? Tuko pamoja. Mkaa unachokifanya ni nini? Mkaa katika utafiti wa kisayansi umeonekana ni best adsorbent. Yaani hakuna kitu kinachoweza kufyonza kuliko mkaa. Mimi sisemi kwa sababu nimesikia. Mimi wakati nasoma tulikuwa tunautumia mkaa ili kufyonza sumu inaitwa acetic acid. Mkaa ni the best. Tulikuwa tunatumia maabara na mkaa ulionekana kuwa the best kuliko adsorbent ya aina yoyote. Kwa hiyo inafyonza sumu. Mkaa kwa mtu ambaye ana sumu nyingi kwenye ini, chukua mkaa weka kwenye kitambaa au fanya hivi, mlaze chini. Tunajua ini liko upande wa kushoto, sawa? Sasa ukimlaza chini, chukua saizi ya kiganja hichi, maanake utengeneze tope la saizi ya kiganja hichi, alafu mbandikie hii sehemu ya ini. Mwache kwa lisali moja, ila ili usimwagike pembeni, unaweza ukaweka taulo ambalo umelikamua kutoka kwenye maji ya vuguvugu. Sikia mtu ana sumu nyingi kwenye ini, mwekee pale, mwache lisali moja. Ukiendelea hivyo, nenda ukapime baada ya wiki moja, utaambiwa ini lake lina hali safi. Jamani, tuko pamoja? Tiba nyingine ni matumizi ya cabbage, juisi ya cabbage. Hii juisi unaweza ukachukua kipande cha cabbage, kipande ambacho kinaweza kuwa kinalingana na kiganja chako. Sasa viganja vinatofautiana, lakini size na imani mtu mzima kiganja tutakuwa tunatofautiana kidogo, yani tutakuwa tunalingana lingana viganja vyetu, sawa? Size ya kiganja chako unaisaga, ukiisaga unaimimina kwenye glasi au chombo chochote, manake lengo tupate glasi moja ile juice, sawa? Ile glasi moja unakorogea na kijiko cha asali unakunywa. Hiyo inakutibu vidonda vya tumbo, inatibu acid reflux, lakini pia inaongeza idadi ya magnesium. Kwa mama ambao wananyonyesha inaongeza wingi wa maziwa, yani maziwa unaponyonyesha. Tuko pamoja? Kabichi mtakuwa na wasiwasi, ulimaji wa kabichi ni mbaya, zina madawa mengi. Usio na wasiwasi. Kabichi yako ili uondoe zile sumu ambazo zinapulizwa, chukua kabichi yako, chukua maji ambayo ni masafi, weka chumvi, maji kama lita 2, weka chumvi vijiko kama 10. Koroga vizuri, hakikisha imeyeyuka. Chukua kabichi yako, weka mle ikae dakika 30, zile sumu zote zitafyonzwa, ile chumvi inafyonza zile sumu zote. Tuko pamoja? Toa kabichi yako, osha vizuri, saga, kunywa juisi safi. Mungu awabariki. Nimebaki dakika ngapi? Chumvi ya mawe ndo nzuri sana. Karibu.
Zipo nyingi, ziko mbili.
Ziko ngapi?
Mbili.
Mwenyekiti. Bado 3 bwana.
Moja hapo ni ya kuomba.
Bado 4 sababu inaisha dakika 56.
Hizo za kuomba unazoongeza wewe sasa.
Kuomba mimi nimesha omba, tutaendelea na kipindi cha huyo. Sawa, najua. Haya, sawa. Sasa jamani, kuna maswali na Beni alinyosha mkono, alafu utapata wewe. Haya, karibu Beni. Au ulikuwa una swali? Chumvi, sawa. Karibu George. Mpe George. Umeelewa Beni chumvi? Sawa.
Mimi na swali.
Ndio.
Na swali langu ni ndogo sana tu. Siku hizi tunaambiwa vyakula vya viwandani tujitahidi kuepukana navyo.
Tuepukane navyo.
Ndio, tuepukane navyo. Vipi kuhusu maji?
Maji gani ndo safi? Kwa sababu hata maji yenyewe tunakunywa siku hizi ndio hiyo yanatoka. Si ndio tumekunywa hapa? Si anapitia huko viwandani? Sasa tunywe maji gani ambayo ni mazuri?
Haya, maji mazuri. Asante sana kwa swali zuri. Tukiangalia uchakataji wa maji, maji ambayo mimi nashauri, kwanza kabisa usinywe maji ya DAWASA. Maji yetu ya kwenye ya DAWASA, sawa? Lakini kwa sababu kuna muda yanakuja yanakuwa na ile harufu. Ile harufu ni klorini, ile ni hatari sana, sawa? Sasa kwa haya maji ya chupa, maji ya chupa kiujumla uchakataji wake hauna madhara. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano maji ya afya, labda nitakuja kufuatilia kuhusu nani hii hili, sijajua kuhusu hili, ila maji ya afya namna wanavyofanya disinfection, kuondoa wale wadudu waharibifu, tuko pamoja, wanatumia UV, ultraviolet, sawa? Sasa ile ultraviolet yenyewe inaua ila haiachi kemikali mle ndani. Lakini pia ili kuondoa chumvi wanatumia reverse osmosis, RO, kuna system inaitwa RO. Chumvi inaingizwa, maji yanaingizwa ni kupitia kwenye membrane, chumvi inabaki nje, maji yanayopita yana nini? Yana chumvi. Kwa hiyo inazalishwa hivyo, afu vijidudu vinauliwa kwa njia ya UV. Kwa hiyo bado yanakuwa yako salama. Ni mazuri. Sijamaanisha mengine sijafanya utafiti, siwezi kudanganya. Lakini hiyo kidogo nina uzoefu nayo. Kwa hiyo mengine labda mtanipa muda nitafuatilia na nitakuja na majibu, au kama kuna mwingine anaweza akaongezea kwenye hilo. Asante. Haya, mwingine? Nadhani hamna swali. Karibu. Kuna mpe mic hii hapa.
Haujazungumzia namna ya ulcers ya tatu, umesema ya kwenye ulimi. Tiba yake.
Ya kwenye mdomo.
Tiba yake.
Niangalie. Sasa muda wangu umeisha. Naomba mnipe nafasi, nitaandaa somo lake. Bado dakika moja. Kwa upendeleo ningependa kumpa mama kama anatusalimia, kama ana chochote cha kuzungumza. Karibu mama. Mpatie kidogo mwenyekiti, nakuomba.
Asante sana mtumishi.
Karibu.
Nimekuelewa vizuri kabisa kuhusu maradhi ya vidonda vya tumbo. Nikianza na mimi mwenyewe nimesumbuliwa navyo miaka kama 20.
Pole sana.
Na nimetumia dawa nyingi mpaka nimekuwa kama nyumbani na pharmacy. Maoprazone hayapungui, maziwa fresh hayapungui. Lakini namshukuru Mungu. Kuna baba mmoja wa Dodoma aliniambia, "Oh, unakunywa maziwa ambayo hajachemshwa kila siku asubuhi nusu lita." Nilizingatia vile nikaona afadhali vimepungua. Lakini bado katika familia yetu vinatusumbua, ikiweko ni baba na mama. Inafikia mahali hata mama akikohoa tu naona kama ametema damu.
Ndio.
Cha tatu, Kuna kitu muongelea kuhusu kiungulia.
Pole sana.